Matumaini yangu kwamba mtazamaji u buheri wa afya popote pale ulipo. Furaha iliyoje kwamba umetenga muda wako tena kwa mara nyingine ili tuweze kuungana nawe katika kipindi hiki cha Sifa. Natumai umejiandaa baada ya wiki yenye shughuli nyingi, umejitayarisha kuja miguuni pake Yesu upate kupumzika kidogo. Sisi hapa tukikubariki na nyimbo ambazo zitagusa moyo wako, tukikuandaa tena kwa wiki nyingine ambayo iko mbele yako. Siku hii ya leo tena Mwenyezi Mungu ametupa saa nzima hivi ili tuweze kuungana nawe na waimbaji hawa wanaotokea jiji la Kisumu, kanisa la Airport. Wao ni vijana tu, akina dada wanasema hawana nafasi hapa. Wanataka tu kuwa waume ili wanapomsifu Mwenyezi Mungu wanajaribu sauti zote kama kawaida, hata sauti zile zinazoimbwa na akina dada, sauti ya kwanza na ya pili, watanoa makali na kutia bidii kuhakikisha kwamba sauti hiyo inaimbwa kwa njia ya kipekee. Uongo ama ukweli ni wewe utakayenieleza baada ya kusikiza nyimbo zao za utangulizi kuanzia hivi sasa.
Mbona wazidi kulegea dhambini? Bwana Yesu yuaja kwa upesi, na ujira mkononi mwake kuwatuza wenye haki. Haraka kimbia toka dhambini, usidanganywe na mwovu shetani, ujipate uko nje ya mji ya watakatifu. Mbona wazidi kulegea dhambini? Bwana Yesu yuaja kwa upesi, na ujira mkononi mwake kuwatuza wenye haki. Haraka kimbia toka dhambini, usidanganywe na mwovu shetani, ujipate uko nje ya mji ya watakatifu. Wote walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Wote walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Tengeneza mambo yako sasa ndugu, ili Yesu ataporudi tena akupate uko tayari kwenda kuishi naye milele. Hakuna muda kweli wa kupoteza, jioji tena moyoni mwako, soma neno, omba sana mwenzangu, ya dunia ubatili. Tengeneza mambo yako sasa ndugu, ili Yesu ataporudi tena akupate uko tayari kwenda kuishi naye milele. Hakuna muda kweli wa kupoteza, jioji tena moyoni mwako, soma neno, omba sana mwenzangu, ya dunia ubatili. Wote walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Wote Walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Wote walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Wote walioshinda vita watakutana naye uso kwa uso, wakiuimba wimbo wa Musa na Kondoo, wakimsifu Yesu. Atawafuta machozi walioshinda dhiki za dunia. Onge osiep moro miporo godo weche machandi, mak mana jawar mabiro konyi e chandruok. En to kiluonge to piyo piyo ibiro yudo ngima mochwere mamiyo chunyi bet mos. Onge osiep moro miporo godo weche machandi, mak mana jawar mabiro konyi e chandruok. En to kiluonge to piyo piyo ibiro yudo ngima mochwere mamiyo chunyi bet mos. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ng'ano mogalore e piny duogi mondo otelni, richoni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto oling' thi thi thi, jalno mofwenye ok enobed gi chuny lit. Ng'ano mogalore e piny duogi mondo otelni, richoni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto oling' thi thi thi, jalno mofwenye ok enobed gi chuny lit. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, Ng'wono mitimo ni jomoyie magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopwodhi, bi ire kapod ingima. Tawala, tawala naye Yesu, mkombozi wa dunia, muweza wa vyote. Tawala, tawala naye Yesu Kristo. Tawala, tawala naye Yesu, mkombozi wa dunia, muweza wa vyote. Tawala, tawala naye Yesu Kristo. Aliyeshinda nguvu na maovu zake, adui shetani kamwe tena hatuogopeshwi nazo. Aliyeshinda nguvu na maovu zake, adui shetani kamwe tena hatuogopeshwi nazo. Ibilisi alimjaribu Yesu mlimani, alimwambia ukinisujudu nitakupa hii dunia yote utawale. Yesu kajibu, Mungu ni moja, abuduaye ni Jehova Jire. Jibu lake Yesu ni funzo kubwa kwetu walimwengu tunaoamini. Jibu lake Yesu ni funzo kubwa kwetu walimwengu tunaoamini. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Heri yule asiyekwenda katika shauri lao wasio haki, wala hakusimama hata kuketi barazani pa wakosaji. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzaa matunda, jani lake halinyauki, alitendalo litafanikiwa. Uzaa matunda, jani lake halinyauki, alitendalo litafanikiwa. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa Yeye ni Yahweh, tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh, tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Pinje gi ruodhi biro kadho apoya, to Yesu ema nosiki. Walanduru hera mar Yesu gi teko, ka ng'wono mare pod nitiere. Pinje gi ruodhi biro kadho apoya, to Yesu ema nosiki. Walanduru hera mar Yesu gi teko, ka ng'wono mare pod nitiere. Wanapake, wanalame, wanadende, wanawerne ndalo waduto. Wanapake, wanalame, wanadende, wanawerne ndalo waduto. Jogo duto mohero pinyni makadho, biuru Yesu luongou, returu kik udeki yaye nyithiwa, ka dhood ng'wono pod ni nono. Jogo duto mohero pinyni makadho, biuru Yesu luongou, returu kik udeki yaye nyithiwa, ka dhood ng'wono pod ni nono. Wanapake, wanalame, wanadende, wanawerne ndalo waduto. Wanapake, wanalame, wanadende, wanawerne ndalo waduto. Jogo duto mong'eyo teko mar polo, makuru chike Nyasaye, mokuru techeu duto ka urito, jiuru chunyu gene pile. Jogo duto mong'eyo teko mar polo, makuru chike Nyasaye, mokuru techeu duto ka urito, jiuru chunyu gene pile. Wanapake, wanalame, wanadende, wanawerne ndalo waduto. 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 Wanapake, Dende wanawerne ndalo waduto.
Natumai umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Inanibidi sasa mie kuenda katika pumziko kidogo, manake mwelekezi wangu sitataja jina lake kwa sababu ya usalama wangu, ananikimbiza mbio kidogo. Tuonane baada ya muda usiokuwa mrefu. Kukuaga na kukutakia siku njema. Natumai kwamba sehemu hii itakubariki pia kwa njia ya kipekee.
Tuko kwenye vita, vita vikuu kati ya nuru na giza. Amkeni enyi wana wa nuru, si wakati wa kulala tena, kwa kuwa sisi sote ni wana wa nuru na wana wa mchana, bali si wa usiku tena. Tuko kwenye vita, vita vikuu kati ya nuru na giza. Amkeni enyi wana wa nuru, si wakati wa kulala tena, kwa kuwa sisi sote ni wana wa nuru na wana wa mchana, bali si wa usiku tena. Tugutuke toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali, mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijianeni na tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Tugutuke toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali, mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijianeni na tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Twaeni silaha zote za Mungu, muweni tayari. Si vita juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza, kwa kuwa mwovu shetani ashatambua ana muda mchache, na kamwe hatawaishinda. Twaeni silaha zote za Mungu, muweni tayari. Si vita juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza, kwa kuwa mwovu shetani ashatambua ana muda mchache, na kamwe hatawaishinda. Tugutuke toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali, mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijianeni na tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Tugutuke Toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali. Mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijiane nina tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Tugutuke toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali. Mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijiane nina, tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Tugutuke toka usingizi, ewe shujaa wa imani, tuvae silaha, mapambano ni makali. Mtetezi wetu ashatangulia, alimshinda ibilisi toka mwanzoni. Farijiane nina, tulia kwa Bwana, kwake tu washindi. Tawala, tawala naye Yesu, mkombozi wa dunia, muweza wa vyote. Tawala, tawala naye Yesu Kristo. Tawala, tawala naye Yesu, mkombozi wa dunia, muweza wa vyote. Tawala, tawala naye Yesu Kristo. Aliyeshinda nguvu na maovu zake, adui shetani kamwe tena hatuogopeshwi nazo. Aliyeshinda nguvu na maovu zake, adui shetani kamwe tena hatuogopeshwi nazo. Ibilisi alimjaribu Yesu mlimani, alimwambia ukinisujudu nitakupa hii dunia yote utawale. Yesu kajibu, Mungu ni moja, abuduaye ni Jehova Jire. Jibu lake Yesu ni funzo kubwa kwetu walimwengu tunaoamini. Jibu lake Yesu ni funzo kubwa kwetu walimwengu tunaoamini. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye hafaa sifa, sifa pekee Yahweh, tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye hafaa sifa, sifa pekee Yahweh, tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Heri yule asiyekwenda katika shauri lao wasio haki, wala hakusimama hata kuketi barazani pa wakosaji. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, huzaa matunda, jani lake halinyauki, alitendalo litafanikiwa. Huzaa matunda, jani lake halinyauki, alitendalo litafanikiwa. Imeandikwa Kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote. Imeandikwa kwamba msujudie Mungu wa Eliya aliyeumba mbingu na nchi, ndiye afaa sifa, sifa pekee. Yeye ni Yahweh tena Mwenyezi Mungu muweza vyote.
Awera wera weya awerne wuora, atimo kinda mondo adonje dala. Tembe ng'eny yo baba ye imaka, ka an kodi to analogi duto, an kodi to analogi duto. Taya baba, mondo adonje dala. Taya baba, taya baba, mondo adonje dala.
Kangona podhi to en emosira, omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile, iroma paka Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kangona podhi to en emosira, omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile, iroma paka Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile.
Awera wera weya awerne wuora, katembe luora to en emotaya. Omiya geno baba wuoyo koda, tim kinda ndalo odong' matin, tim kinda ndalo odong' matin. Nyathina wuothi, nyathina wuothi, mondo wadonje dala. Na nyathina wuothi, nyathina wuothi, mondo wadonje dala.
Kangona podhi to en emosira, omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile, iroma paka Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kangona podhi to en emosira, Miya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile. Iroma paka, Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kango napodhi to en emosira. Omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile. Iroma paka, Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kango napodhi to en emosira. Omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile. Iroma paka, Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kango napodhi to en emosira. Omiya teko maloyo tembe duto. Anapaki e kind oganda pile. Iroma paka, Baba iroma denda. Anapaki e kind oganda pile. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye yule aliyeketi juu ya kiti kile cha enzi kitabu kilicho andikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri mara saba. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye yule aliyeketi juu ya kiti kile cha enzi kitabu kilicho andikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri mara saba. Na nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti hii, nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu. Nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu. Usilie sana Yohana, aha. Malaika alimwambia, Akaja Simba wa Yuda Yesu, akafungua kitabu, mbingu yote ikainama na kusifu. Na sisi tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Usilie sana Yohana, aha. Malaika alimwambia, Akaja Simba wa Yuda Yesu, akafungua kitabu, mbingu yote ikainama na kusifu. Na sisi tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba.
Na mtu yeyote juu mbinguni wala nchini aliyeweza kukifungua hicho kitabu cha hukumu, ila ni Yesu muweza, mwamba wetu aliyetukomboa. Hapakuweko na mtu yeyote juu mbinguni wala nchini aliyeweza kukifungua hicho kitabu cha hukumu, ila ni Yesu muweza, mwamba wetu aliyetukomboa. Na nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti hii, nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu. Nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu.
Usilie sana Yohana,
Malaika alimwambia,
akaja Simba wa Yuda Yesu akafungua kitabu, mbingu yote ikainama na kusifu. Sisi
Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba.
Usilie sana Yohana,
Malaika alimwambia,
akaja Simba wa Yuda Yesu akafungua kitabu, mbingu yote ikainama na kusifu. Sisi
Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba.
Usilie sana Yohana,
Malaika alimwambia,
akaja Simba wa Yuda Yesu akafungua kitabu, mbingu yote ikainama na kusifu. Sisi
Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba. Tumshukuru Bwana Yesu, tumwinue Bwana Yesu, ndiye mtetezi wa kweli, katurudisha kwa Baba.
Baada ya saa nzima hivi muda umefika. Wanasema Waswahili, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na tamati. Sisi tunafunganya virago vyetu, lakini tunapoondoka, vijana hawa wanasema kwamba katika mioyo yao kuna jambo moja tu ambalo wao wanapenda kufanya kila wakati, wanajivunia jambo hilo, na ni kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Wamebarikiwa na sauti nzuri na talanta, na wanasema kwamba talanta hii kwa njia ya kipekee wataweza kumsifu Mwenyezi Mungu bora tu wako hai. Na naamini kwamba talanta hii ndio talanta ya kipekee ambayo tunatoka nayo hapa na tunaitumia hata katika mbingu ijayo. Hivyo basi, ikiwa wewe haujaanza kufanya mazoezi hapa, tafuta wana Mercy Singers waweze kunoa makali yako, sauti yako, kwa sababu sio bure. Talanta hii utaitumia baadaye. Haya, moyoni mwangu natamani niweze kumsifu Mwenyezi Mungu, ndio wimbo wao wa mwisho. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo tena, siku na saa ni kama hii ya leo.
Moyoni mwangu mimi najisikia kumwimbia Bwana wangu. Kwa wema wake mimi nina nafasi ya kusimama hivi sasa. Bwana wangu uhimidiwe milele na milele. Bwana wangu uhimidiwe milele na milele. Moyoni mwangu mimi najisikia kumwimbia Bwana wangu. Kwa wema wake mimi nina nafasi ya kusimama hivi sasa. Bwana wangu uhimidiwe milele na milele. Bwana wangu uhimidiwe milele na milele. Mimi natamani nisikose siku kuu ya kurudi kwake Bwana, Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Mimi natamani nisikose siku kuu ya kurudi kwake Bwana, Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Baba, kwa neema tuangalie sisi tulo wadhaifu, tuepushe na hasira ya adui anayetuwinda hivi sasa. Tuwe wako na uwe wetu milele na milele. Tuwe wako na uwe wetu milele na milele. Baba, kwa neema tuangalie sisi tulo wadhaifu, tuepushe na hasira ya adui anayetuwinda hivi sasa. Tuwe wako na uwe wetu milele na milele. Tuwe wako na uwe wetu milele na milele. Mimi natamani nisikose siku kuu ya kurudi kwake Bwana, Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Mimi natamani nisikose siku kuu ya kurudi kwake Bwana, Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake Nisikose sikukuu ya kurudi kwake. Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Mimi natamani nisikose sikukuu ya kurudi kwake. Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Mimi natamani nisikose sikukuu ya kurudi kwake. Bwana mkombozi wangu ataposhuka, niwe wake wangu milele na milele. Niwe wake wangu milele na milele. Mimi natamani nisikose sikukuu ya kurudi kwake. Bwana mkombozi wangu ataposhuka,